Balakonte, Sad, nisikilizeni vizuri.
Tunakusikiza.
Kutokumuona yule Celestine kuwa kwenye ubora wake kwenye kosi ya Yanga, it means kwamba Yanga wanahujumu wachezaji wao. Wachezaji wazuri sana wanao, lakini bado wanashindwa kuingiza kwenye kikosi. Brother, mbele ya Celestine Ecua huwezi ukamwona Ofenche Kola, huwezi ukamwona Edmund John, lakini Celestine Ecua nao mmemwenda underrate and amuongelee hilo. Nyewe mkitoka hapa mnashangilia, lakini ngoja sindano taratibu taratibu, sindano taratibu taratibu.
Sasa okay.
Point yangu ni nini? Wana wachezaji bora kuliko timu yoyote. Hicho ndicho najaribu kusema. Lakini Yanga wana kikosi bora kuliko timu yoyote. Na hiyo waga nakiri, hata kama kuna muda na wazodoa ili waweze kuimarisha. Mimi nilishawahi kuwazodoa Yanga wakamfukuza kule kule Malawi yule kocha wao. Si ndio? Walimfukuza, hawajamfukuza. Lakini baadaye wao wenyewe wakakiri kwamba yule kocha hata kwenye dabi walicheza, lakini bado watu wakawa hawana furaha na yule kocha. Alishinda lakini watu hawana furaha. Lakini mwisho wa siku unafikiri hawajui kweli? Wanajua, lakini ili kulinda brand yao lazima watetee hata timu ikiwa inacheza vibaya. Lakini kusema kweli leo Yanga hawajanipa performance ambayo mimi nimezoea kuwaona Yanga.
Kwa namna ulivyotazama mchezo wa jana, lakini pia vile vile kwa namna ulivyotazama
Jana wapi bana, wewe umetumwa mzee? Jana wapi sasa?
sasa ndio narudi ndo swali langu.
Unajua niko kwenye himaya wananchi hapa.
Narudi kwenye swali langu.
Kaka, sina silaha hapa mimi.
Kwa namna ulivyotazama mchezo wa leo, lakini pia vile vile kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa jana kwenye eneo la kiungo.
Sawa. Always timu inapokuwa inakutana na timu tough, unaweza ukaona game tofauti na timu inapokutana na timu ambayo ina flow uwanjani. Young Africans wamekutana na timu ina flow. KMC wanaweka mpira wa chini, zinapigwa pasi nyingi, masio wewe unajua mpira wake. JKT wanakupa intensity, tough game. Lazima tu utaona changes, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi na utaona pia hata mabadiliko ya kiuchezaji uwanjani kwa sababu timu zote zinakamiana. JKT wanafika sana maungoni. Utasema mechi ya jana ilikuwa imechangamka sana kwa sababu JKT hajawahi kutoa game nyepesi, au sio? Na ameshawahi kumzuia Yanga, ameshawahi kumzuia Azam FC. Hiyo inajulikana. Jana amecheza mpira ambao mimi nilikuwa naangalia kwenye sayari nyingine, nikasema kwenye ligi yetu wakiongezeka JKT wengine. Nisikilize sasa, unanizuia mimi naongea.
Tumwache azungumze, malizia, tumwache.
Uchebe, unajua Uchebe wewe kichwa chako sometimes akinaga vitu.
Na wewe bwana unazingua bwana.
Machicha hayo. Yaani point yangu, ngoja nilikuwa natoa comparison nasemaje?
Sikiliza na wewe. Ngoja bwana, ngoja mimi ninachotaka point. Ngoja sikiliza. Sikiliza bwana.
Niache bana.
Wewe sasa ngoja kwanza, sikiliza bwana, sikiliza.
Nasemaje JKT wanapocheza na Simba? Nilikuwa nasema JKT wanapocheza na Simba ni tofauti na Yanga na KMC kwa sababu gani? JKT wanakupa tough game, compactness, tight marking. Unaelewa? Watu wanafika maungoni. Sasa KMC walikuwa wanafika maungoni leo. Uliona maungo?
Sikiliza.
Mpaka wameshinda kiongozi.
Sasa si ndo maana kwamba ngoja kwanza sikiliza.
Point yangu mimi ni kwamba KMC wanacheza mpira ambao unafanana fanana na Yanga Afrika kwa sababu ya uchezaji, kupiga pasi nyingi, kurudi kukaba, kuflow.
Sikiliza.
JKT wanafika sana.
Sikiliza, sikiliza.
Kwa hiyo game ya jana ilikuwa inakupa pressure kuitazama. Hii game ya leo ilikuwa inakupa kabisa kwamba KMC wataenda, itafika muda watazidiwa na quality ya Yanga, na mechi ya leo imemalizika kwa sababu ya quality ya Yanga, mchezaji mmoja mmoja.
Sikiliza, ngoja kwanza. Sikiliza. Mimi nilichokielewa bwana Pasco, wewe David, friji bovu, kumbe nimeelewa wachambuzi wetu wanapenda mipira ya majeraha. Umenielewa? Wanapenda mipira ya kuumizana.
Mimi napenda mpira ambao yani unakutia pressure.
Ndio hicho. Sio pressure, sikiliza, ngoja.
Yaani uende hata uani kudadeki.
Mpira utembee kwenye ramani. Huo ndio mpira.
Lakini
Mpira wa kuvamiana mwili, sio mara unataka kumvunja mwenzio.
kwa nini wewe unafikiria kwa nini Yanga amekosa matokeo kwa JKT?
Ngoja sikiliza, ngoja kwanza.
Kwa nini unafikiria wanakosaje? Kwa sababu wanafika
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, ngoja twende taratibu. Yule ni msimu uliopita.
hata
Msimu huu hatujakutana naye. Umenielewa? Na sisi tutaenda pale, tutaonyesha performance yetu na uzuri. Ngoja kwanza, sikiliza, sikiliza.
ngoja kwa mpira huu wa leo. Kwa mpira huu mkienda kwa JKT.
Huu mpira wa KMC unasikia, ngoja, hapana.
Kwa mpira huu mliopiga leo.
Wakikutana na JKT
Sikiliza bwana, sikiliza bwana.
Watapasuka eti.
Huyu bwana anatuandaleti.
ngoja kwanza
Yaani tena ngoja.
Ngoja.
tumsikilize.
Tena bora Yanga na JKT kidogo watakutana mbali kidogo, timu itakuwa imetengamaa na Pedro Gonçalves atakuwa ameshajenga timu imara. Timu itakuwa na chemistry nzuri. Lakini wakisema leo tu eti ndo waamkie kesho kutwa mechi. Oya.
Tunawafunga.
Kina Ali Msengi,
Tunawafunga.
Kina Dilunga.
Edward Songo, Dilunga mguu na gimbi, mguu na gimbi ule.
Tunawafunga. Wewe kama amefungwa na Simba mbovu, ngoja. Ngoja sikiliza. Simba ngao ya jamii amefungwa na Yanga, sio? Umenielewa?
Ndio ni kweli.
Haya, ngoja sasa Simba, ngoja.
Simba kwa Yanga kibonde. Yaani Simba kwa Yanga ni kama mwembe wa uani. Wanajichumia.
Tunapofoa tu. Sikiliza. Simba huyo huyo anaenda kumfunga JKT. Alafu niambie unaniandaleti mimi Yanga kwamba siwezi kumfunga JKT.
Umemfunga lini? Yaani issue ni kwamba umemfunga lini?
Sio, ngoja sikiliza. Kwani hapa hakufungwa?
Hapa KMC, Mbweni, ule uwanja ni komboli dude likubwa lile uwanja lile.
Hapa KMC sasa. Kwani shida, ngoja sikiliza, ngoja kwanza sikiliza.
Yaani unakimbia hadi unaomba maji.
Wewe sikiliza, wewe sikiliza. Yaani ndio maana nimewaambia kuna utofauti. Nyi wachambuzi chambueni mpira kwa faida ya taifa letu. Msianze kusema eti mwingine alikuwa jana anakabia kabia hadi miguu, sio anataka kuvunja. Huo sio mpira.
Sasa unaumia nini?
Ngoja.
Changamoto ya fitness kwa kikosi cha Yanga bado ipo.
Hiyo ndo swali, hiyo ndo swali. Wanajua hata wao. Yaani fitness ya Yanga bado iko chini. Hivi yule msauzi yupo kweli yule kocha wa viungo wa Yanga yule? Yupo kweli bado?
Yupo bado.
Yupo.
Wanabidi wamtie motisha, wamtie morali, afanye kazi yake kama alivyofanya mwanzo. Unajua nilikuwa naangalia mazoezi ya Yanga Victown mpaka Dennis Kane alikuwa analia. Sababu alikuwa anaachwa nyuma, wenzake wamekimbia wamefika mbali. Alikuwa anawapa mazoezi ya kufa mtu. Lakini Yanga Africans leo wakipigiwa pasi mpira kama kala moto namna ambavyo wanapokea. Yaani hauoni ile Yanga ikiwa compact kweli kweli, wakiwa fiziki kweli kweli.
Na kwa namna wanavyocheza sasa na kundi lile ambalo wamepanga kwenye michuano ya
Nginja nginja zao.
Kwenye kundi sasa nawaambia tena ndem kawaambia na watu wengine.
kimataifa.
JS Kabylie ni mdogo kwa Yanga, FAR Rabat ni mdogo kwa Yanga, Ahali ndio bingwa mara zote, amechukua mara 12. Huyu JS Kabylie ukiniambia labda misimu ya huko nyuma, currently Young Africans ni bora kwa sababu hata ukiangalia namba za Yanga, Yanga wana pointi 37 unajua eh?
Yes.
Yes. Na wao katika wanaikaribia top 10 pale, wanaisogelea sogelea.
Tuko nafasi ya 7 sema.
Na usilishe maneno bwana. Umeingia lini? Naongea vitu vizuri.
Si baada ya kuingia makundi.
Yaani kwa jaribu kusema currently Yanga ni bora kuliko hao jamaa, kuliko JS Kabylie, kuliko FAR Rabat.
Ndio.
Mimi nachowaambia Yanga na nachokiomba mimi, unajua sisi waandishi tunatamani content. Yanga waende mbali, wafike finali. Sijui unaelewa eh? Kwa sababu akienda mbali sisi tunapata content. Sasa wakitolewa mapema sisi hatupati content.
Hapo ndo point sasa, hapo ndo point.
Si unaelewa eh? Kwa hiyo lazima tuwaombe dua, lakini pia lazima tuwape njia. Wanafanyaje ili wafanikiwe? Sio kuwakandamiza. Yanga wanapaswa kuchanga karata zao nyumbani na uzuri wamepeleka Amani. Wale JS Kabylie Amani hawajui. Zanzibar kwanza hawajawahi kwenda. FAR Rabat hawajawahi kwenda kule. Kwa hiyo unapompeleka kule ni Amani, wale Unguja watu wanavaa zao kanzu muda wote. Wanapiga sala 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 sala.
Kuhani sema kuhani, kuhani, kuhani.
Qur'ani inafunguliwa.